Bwana, imekuwa ni moja kati ya ndoto kubwa sana kwa kipindi cha muda mrefu ambayo of course imekuwa ikimdrive crazy huyu superstar kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa akiwish kutaka kuona kwamba anakwenda kutimiza ndoto zake hizi mbili kubwa ambazo zimekuwa zikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu na zimekuwa zikimpa stress kwa kipindi cha muda mrefu, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa ni moja kati ya celebrity mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music na amekuwa akiupindua mziki wake katika level ya hali juu sana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea na vimekuwa vikisababisha pia mapenzi yao kuto kuimarika siku hadi siku au kutokaa katika mstari ambao umenyoka. So hii issue inakuwa inatengeneza mazingira fulani hivi ya kuweza kumfanya bwana Zuchu kujifeel inferior kweli kweli, kutokana kwamba mtu ambaye anaweza kuishi kwamba atakwenda kutimiza ndoto hii kubwa, basi inaonekana dhahiri shahiri kwamba hayupo comfortable na yeye hata kidogo. Ni kwamba haamini kwamba anaweza kawa ni mme halali ambaye of course amempatia watoto na vitu kama hivyo wa Zuchu. So si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia ambavyo hivi bwana vimekuwa vikisababisha sintofahamu kwa asilimia kubwa sana. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa kuwa mbele ya kamera Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa kikili kwamba wako kwenye mahusiano, wanapendana, wako katika vibe ya hali juu, lakini nyuma ya kamera inasemekana kuna vita kali ambayo inazidi kuendelea, ambayo hii of course inajumuisha familia ya Diamond Platnumz, na nikizungumzia familia namzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, namzungumzia mpenzi wake ambaye ni Zuchu, namzungumzia mamake mzazi, namzungumzia na watu wa karibu ambao of course wamekuwa wakiwa wanatengeneza bond na chemistry nzuri na Diamond Platnumz. So kilichoweza kutokea bwana kimeweza kustajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha hoi kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba Mange Kimambi baada tu ya kuweza kufunguka siri nzito kuhusiana na mamake Diamond Platnumz, ni kama vile aliweza kuchochea moto, kwa sababu mamake Diamond Platnumz bwana ameamua kuweza kumshindilia Zuchu kwa namna moja nyingine na kuweza kumdai kwamba ni ngumu kuja kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu. Na kumbuka kwamba hawa wamekuwa na sintofahamu mara kadha wa kadha, na hii yote ni kutokana na mahusiano ambayo yanazidi kuendelea. So baada ya hili bwana, mamake Diamond Platnumz ni kama vile ameshindwa kuweza kujizuia au kuweka hisia zake katika maficho kidogo, baada ya kuweza kuhisi kwamba Zuchu kwa hivi sasa yuko very serious na anatumia technique mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza azma yake hii ambayo of course kwa kipindi cha muda mrefu imekuwa kikimsumbua kichwa, na anaamini mtu pekee wa kuweza kuitimiza si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So amekuwa akitumia nguvu ya ushawishi ya hali ya juu sana kuweza kuhakikisha ndoto hii inakwenda kukamilika, lakini pia anakaa katika mazingira ambayo yanakuwa ni stable na ni mazuri kwa asilimia kubwa sana. So kumekuwa kuna maalumans nyingi sana ambazo zinazidi kuendelea ambazo of course zinasababisha sintofahamu hii kuzidi kuendelea na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu ameweza kupigwa na butwaa kweli kweli kwa kuweza kukutana na taarifa hii ambayo mamake Diamond Platnumz ameifunguka ya kwamba hawezi kukubali kuweza kuona Zuchu akiolewa na Diamond Platnumz. So hili ni swala ambalo of course limeweza kumkata sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumtengenezea inferiority fulani hivi, yani tabia ya woga, kutokana na kwamba anaamini kwamba mwenye nguvu zaidi kati ya Diamond Platnumz, baina yeye na Diamond Platnumz basi ni mamake na Diamond Platnumz. Anaamini hivyo kwamba ndiye ambaye ana nguvu kubwa sana kuweza kumshawishi Diamond Platnumz kuweza kufanya chochote. Lakini tumekuwa tukiona bwana Zuchu akipewa priority kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na sometimes pia anaweza kukatazwa kuweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini kutokana na kauli ya Diamond Platnumz tukaweza kumuona ameweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa lengo la kwenda kumsalimia, kuvibe na vitu kama hivyo. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambao of course mwenye nguvu ana nguvu tu na vitu kama hivyo. So Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana kumzidi mamake mzazi ambaye nikimzungumzia Sandra. Na hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.